Swala la usajili, mpaka sasa tumesajili wachezaji 25 na malengo ya klabu ilikuwa tuwe na wachezaji 27. Kwa mpaka sasa tuna nafasi mbili ambazo bado hatujakamilisha usajili. Hivyo naweza nikasema tumekamilisha usajili wetu kwa 90% mpaka sasa. Kwenye hao wachezaji tuna wachezaji wa zamani ambao ni wachezaji 16, lakini pia tuna wachezaji wapya tuliosajili mpaka sasa ni wachezaji 9. Lakini pia tuna wachezaji wa kigeni ambao wachezaji hao wa kigeni tunao wawili na wote wametoka Burundi na wanacheza timu ya taifa ya Burundi. Sasa nini kinafuata baada ya usajili kukamilika? Kwamba baada ya usajili kukamilika, timu inatakiwa iripoti kambini, lakini pia huwezi kusajili wachezaji bila kuwa na benchi la ufundi. Wote mtakumbuka kwamba tulikuwa na kocha wetu msaidizi ambaye alikuwa anaitwa Suleiman Matola. Huyu alitoka, lakini baada ya kutoka Suleiman Matola, basi klabu ya Lipuli tumemwajiri kocha anaitwa Hararimana Haruna. Huyu ni Mburundi. Lakini pia tuna kocha wa makipa ambaye naye alitoka, lakini nafasi yake imechukuliwa na Riziki Shahwa. Sasa baada ya kukamilisha benchi la ufundi, basi watu wengine wote ambao walikuwepo kwenye benchi wataendelea kuwepo kama kawaida. Lakini pia tuna mipango sasa. Moja, tutakuwa na Lipuli Day, ambayo Lipuli Day hii sisi tumewapa kamati ya mipango na fedha kwamba waplani ni namna gani siku hii itakavyokuwa, lakini moja kwa moja tunatambua kwamba pia tutakuwa na zoezi la kutambulisha jezi mpya za msimu wa 2018, 2019, 2020. Kambi yetu mwaka huu itakuwa Zanzibar. Kwa hiyo tuna mipango mizuri kuliko mwaka wote, kwa sababu mwaka huu tuna malengo yetu yako juu. Kama mwaka jana tulifika fainali FA, basi mwaka huu tunatamani kuichukua fainali. Na kama mwaka jana tulikamata nafasi ya sita, basi mwaka huu tunahitaji kuchukua ubingwa, na kama sio ubingwa basi lazima tu play kwenye zile top 4, sababu mwaka huu tuliamini tutaenda kushiriki na sisi mechi za kimataifa, lakini kwa bahati mbaya haikuwa riziki yetu. Sasa kwa kuwa tumejifunza, unajua mtu unajifunza kutokana na makosa. Tumesahihisha makosa yetu, tumejipanga vizuri mwakani kuhakikisha timu yetu inaenda moja kwa moja kushiriki mashindano. Lakini pia tutakuwa na harambee. Harambee hii tutaifanya mwezi wa 8 na harambee hii tutaifanyia Dar es Salaam, na tuna kiongozi wa hii harambee ambaye ni Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, ndio ataongoza jopo hili la harambee. Lakini pia yeye ana mipango ya kualika watu wengine, aidha viongozi wakuu wa serikali. Sasa hili bado tunaendelea nalo, tutawaambieni kitakachojiri, kwa sababu kuna kamati ambayo moja kwa moja tumeshaiunda na mpaka sasa inaendelea na zoezi hili. Lakini la mwisho ambalo ni swala linalohusiana sasa kwenye hii mipango ni swala la wafadhili wa klabu ya Lipuli, kwamba siku zote kwamba mwaka jana tumecheza timu ikiwa haina mfadhili, na mwaka huu tumecheza timu, msimu ulioisha tumecheza timu ikiwa haina mfadhili, lakini mpaka sasa tuna wafadhili ambao tunaongea nao kama watatu, na mmoja ameshakubali kuja kuifadhili timu yetu, na tupo kwenye mazungumzo ya mwisho kuona ni namna gani sasa tunakuja kumalizana kwa kile ambacho tumekubaliana. Asante.